Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amewataka wadau wenye uwezo wa kifedha kuwasaidia wanafunzi ambao wanaishi katika mazingira magumu ili kupunguza mdondoko wa kielimu kwa wanafunzi hao. Rai hiyo ameitoa wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa, kikao kilichofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Pia Dr. Michael amesisitiza kuwa operesheni maalum inaendelea kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuwatafuta wanafunzi ambao wameacha masomo na kufanya kazi kwenye maeneo ya starehe, huku akiwasisitiza wazazi na walezi kuhakikisha wanasimamia maendeleo ya taaluma na malezi ya watoto wao.
Shule tulipita, ilibidi tuingize mikono mifukoni tuwachangie watoto hela za uniform. Umekaa darasani unakuta kuna mtoto viatu vimekwisha, amevaa viatu, mtoto anavaa viatu namba 3, namba 4, lakini amevaa raba sio aliyokota namba 8, alafu imechanika, alafu mtoto sweta imetoboka toboka, unamwona kabisa, yani mtoto hataki kaa na wenzake, hali ya kujifunza haipo. Mpaka tukamwambia mkuu wa shule, hebu tupitie watoto wote, tulee watoto wote wenye hali ngumu. Tukachanga hela tukanunulia watoto wote uniform. Ukiamua kumchukua mtoto mmoja ukasema hao watoto wawili watatu shuleni, ukasema jamani, hawa kwa sababu uniform ya mtoto mmoja shilingi 24,000. Ukitoa 250,000 umenunua uniform ya watoto 10. Hata kama mzazi wake hujui, yani ndio sadaka zenyewe hizi. Tusaidiane. Tunatakiwa na sisi huko tunakopita. Sisemi wabunge, hata sisi hapa wakuu wa taasisi. Tunapita, ukifika shule umekaa umemuona mtoto hali ngumu ya maisha, msaidie. Ndio sadaka hizi. Tusimalize tu hizi hela kuwapeleka KMTC JK huko, wanakwenda matapeli wale wengine wanatudanganya huko wanatudanganya, lakini kumbe hii ndio sadaka Mungu anataka. Biblia, mimi nasoma Biblia. Yesu anasema ukimkuta mtu yuko uchi ukamvisha, umenivisha. Ukimkuta mtu ana njaa ukamlisha, ukampa chakula, umenipa mimi chakula. Ili tunatakiwa tulifanye hivi, hao ni watoto wetu. Huwezi kujua unamsaidia mtoto leo, kesho atakuwa nani? Kabisa. On a serious note. Kwa hiyo ili hatuwezi kwenda kutoa umaskini majumbani kwao, lakini at least mimi paka kuna mkuu wangu wa wilaya mmoja alikaa akaniambia, huyu mtoto namsomesha mimi mpaka chuo. Hiki ndio tunatakiwa tukifanye. RPC nilishatoa maelekezo, mpite kwenye maeneo ya kazi ambayo mkikuta kuna mtoto yeyote mdogo ambaye ana umri mdogo, muhakikishe huyo mtu ambaye anamtumikisha, whether ni kwenye hoteli, whether ni kwenye machimbo, kamateni, fungulieni kesi ya child labor. Nilisema tulimaliza hivyo. Mnasikia waheshimiwa wajumbe. Na mimi juzi kati nilienda kula hapa hoteli moja. Nikaenda nimekaa, nilikwenda na DC mmoja. Nakuja kuhudumiwa, namwangalia mtoto ni mdogo sana. Mpaka nikamuuliza huyo mtoto umri gani? Akaniambia, nilipiga simu kwa RPC, nilikuja nikachukua manager, supervisor wote, si mlipeleka polisi. Na yule mtoto akapelekwa polisi na mama yake akapigwa simu akasema mtoto ana miaka sijui 19, wamepigwa kwenda polisi, ilikuwa kizaazaa pale. Na pale mloo yote sasa hivi wanaogopa kweli kweli. Mpaka vyeti vya ule mtoto vikaja. Kapigwa simu mama yake huko Songea, akatuma cheti cha kuzaliwa na ikaonekana ule mtoto kweli alikuwa anafikisha miaka 10, amefikisha miaka 19 mwezi wa ngapi sijui. Lakini hata hivyo sikutaka yule mtoto kurudi kule, kwa sababu mtoto mdogo ukishampeleka pale kwenye kufanya kazi baa, tayari umeshamharibia maisha huyu mtoto. Unaona? Na huyu mtoto anakwenda, anasema alikwenda kusoma hotelia nani Iringa, anakuja kutafuta kazi hoteli, ndio wakamdaka hapo, wakampeleka kwenye baa. Alikuwa sijui ana miezi miwili. Unaona? Kwa hiyo nikafanya jitihada, nikaongea na watu wa Suma, nikaongea na kamanda hapa Suma, ndo wamemchukua, wamemwajiri yule mtoto kwenye hizi kampuni zao za Suma. Kwa hiyo kama tukishirikiana wote kwenye mahoteli tunakwenda, Sasa ukifika mahali hapo unakwenda unakuta mtoto mdogo huyu unakaa unamwangalia tu. Sio sawa. Unakwenda kwenye machimbo, ita polisi, kamata wewe mwenye machimbo, tupa ndani. Hizi taarifa zitakwenda na hawataajiri watoto. Yaani haiwezekani mgoje tu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ndo afike, haiwezekani. Tukae wote tufanye kazi kwa pamoja. Kama anavyosema mkoa wetu ulishaonekana kabisa kwamba mimba za utotoni tunaongoza. Tunatokaje huko?
Unaona? Hiyo ndio njia moja, kwa sababu ukishampeleka mtoto mdogo baa, linalofuata ni nini? Ni mimba. Na afadhali abebe mimba azae. Ni ukimwi, ni magonjwa, huyu mtoto unampoteza, anakufa. Umenielewa bwana? Na ndio mimba za utotoni. Na mimba za utotoni nilisema sisi kama mkoa, nawaambieni hapa. Nilikaa na RPC na tukaongea na tukasema tupite na mashuleni tupate data. Na nyinyi huko mtusaidie mnakotoka. Mtoto alikuwa anasoma alafu amerudi kwa sababu ya mimba. Tupe taarifa, aende polisi, alompa mimba tumkamate. Na tumeita mpaka mahakimu hapa. Tukaongea nao kwa sababu RPC niliwaambia waniletee rekodi. Rekodi ilikuja hapa, nikaletewa rekodi ya kwa mwaka kuna kesi sijui zaidi ya 50, zaidi ya 60. Lakini kesi 50 hizo statistics zinaonyesha waliohukumiwa ni watu wawili kwenye kesi 60. Ilibidi mimi nikamwita hakimu mkazi, tukakaa nao, nikamwambia hii haiwezekani. Itabidi tuite kamati ya nidhamu hapa tuwachukulie, vinginevyo mimi nimwambie nani mwanasheria mkuu siwataki mkoani kwangu, kwa sababu haiwezekani. Na watoto wa shule. Watoto wa shule wanapewaje mimba alafu nyinyi mmekaa tu, kesi inaenda mahakamani, unasikia tu kafungwa kifungo cha nje. Mtu sijui hayupo. Kwa hiyo sisi tukae wote, tukubaliane wote kwa pamoja. Mtoto wa jirani yako kabeba mimba. Mimi mpaka nilianza kuweka mimi na informants wangu wanaletea taarifa kwamba kuna mtoto fulani mtaa fulani amebebeshwa, na wanafanyaje sasa? Na sisi tuliongea na mahakama tukasema kesi ikifika asubuhi kesi, jioni hukumu. Kwa sababu kwenye sheria huyu mtoto wa kike anatakiwa awe shahidi. Anakuja anabadilika, anakuwa hostile. Hostile kivipi? Ukiacha hii kesi ikaendelea, manake wazazi na yule mwenye alimpa mimba mtoto wanakaa wanakubaliana na nini, mtoto akifika mahakamani anamkataa. Anasema ndo alikupa mimba, anasema hata simjui mimi. Umeona? Kwa hiyo unakuta ushahidi unaharibika. Kwa hiyo tufanye wote, tukae wote kwa pamoja, tuungane. Na hili limesaidia kwa sababu bahati nzuri kuna watu kadhaa sasa hivi wameshafungwa, na watu wa vyombo vya habari naomba mnisaidie. Hizi hukumu zikitoka tukafungwa miaka 30, kuna wengine wamefungwa maisha, mzitoe kwenye vyombo vya habari wajue huko moto unawaka. Iringa kulikuwa kuna shida hiyo, lakini ilisaidia vyombo vya habari. Kila siku watu wakipiga miaka 30 vyombo vya habari vinatoa, vyombo vya habari vinatangaza. Kwa hiyo ilibidi watu wakakaa kana huku Iringa sio kwa kugusa mtoto wa mtu. Kwa hiyo na huku vyombo vya habari naomba mnisaidie. Mahakama sasa hivi inafanya kazi nzuri, wanafungwa sasa hivi, wanafungwa miaka 30, wanafungwa sana watu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Sahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.